Siku ya kwanza nilisema baa zote zifungwe saa 3, lakini kesho nikatengua kauli yangu nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Kwanza bia inapunguza mawazo, na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli, atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje?